Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la siku ya leo tunaloendelea nalo toka siku ya jana inatoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 mpaka wa 33.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulishia hapa. Jana tulishia hapa na nikakwambia neno letu au somo letu linasema kumtumikia Bwana. Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Alafu akasema naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Jana tulifafanua sana kuhusiana na hayo yote. Leo tutaendelea kwenye kipengele cha mstari wa 27. Mstari wa 26 anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusomee Kutoka 23 mstari wa 27.
Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawatawanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao.
Anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulikwambia unapomtumikia Bwana, kama ule mstari wa 25 unavyotuambia, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako. Kwa hiyo unapoanza kumtumikia Bwana Mungu ndipo anaanza kuhakikisha vile ahadi zote zile ambazo tunazisoma kwenye neno la Mungu zinaanza kutimia kwetu. Kila mmoja hapa ana ahadi ambazo Mungu ameweka kwenye maisha yake. Kila mmoja hapa amebarikiwa na Bwana. Kila mmoja hapa kuna maisha ambayo Mungu ameyaweka kwenye hii ulimwengu aweze kuyaishi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Na ili uweze kuyaishi ni lazima uhakikishe unamtumikia Bwana kwenye nafasi aliyokuweka. Tena sio kwa kumtumikia kwa kizembe, umtumikie kwa kumaanisha kweli kweli. Jana tuliongea kwa upana. Kama ukuwepo siku ya jana, rudia. Nenda kwenye YouTube channel yetu kaangalie somo la jana. Tuna sehemu nyingi ambayo tulipita kwa siku ya jana. Nikakwambia, akasema ya kwamba hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako ataitimiza. Na kwenye kipengele cha 27 anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako. Pale unapomtumikia Bwana, anasema atatuma utisho wake utangulie mbele yako. Anasema nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hawa adui zako wote wakuonyeshe maungo yako. Kwenye Kiingereza Amplified inasema kwenye Exodus 23:27 anasema I will send my terror ahead of you, and I will throw into confusion all the people among whom you come, and I will make all your enemies turn their backs to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiingereza kinge kinge. Anasema I will send my terror ahead of you, and I will throw into confusion. Atawa confuse wale maadui zako, wale ambao wanasimama kupingana na kile ambacho Mungu ameweka mbele yako. Anasema and the people among whom you come, and I will make all your enemies turn their back to you. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema adui zako hawataweza kufanya jambo lolote. Kwa sababu gani? Kwa sababu unamtumikia Bwana. Uko kwenye njia anayoitaka uisimamie. Anasema atatuma utisho wake mbele yako. Jana niliwaambia kuna namna ambayo jana niliwaambia kuhusiana na Yusufu. Nikamwambia Yusufu alipewa hazina ya kutafsiri ndoto. Lakini Yusufu Mungu alituma utisho kwenye maisha yake. Na Yusufu alipopewa mamlaka ya kusimama kama waziri kule Misri, Farao alisema kwamba kila mmoja kwenye lile taifa wamsikilize Yusufu. Kile atakachokizungumza Yusufu, watu wote ndio watakachokifuata. Na ukisoma Biblia utaona Yusufu akisema hiki ndio alichokuwa anakifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani baada ya muda chakula kimeisha, hali ya njaa imekuja, wanaenda kumlilia Farao. Farao anawaambia nendeni mkamsikilize Yusufu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anaachilia utisho kiasi kwamba watu wanapata hofu, wanaogopa kwamba kuna mtu ambaye yupo mwenye akili, mwenye roho wa Mungu, yule akizungumza kitu lazima kifanyike, yule akizungumza mambo lazima yatokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaingia sehemu ofisini, ukaingia sehemu fulani mpaka unajiuliza, mbona napokelewa kwa namna hii? Kuna kitu gani? Mbona mimi najiona kama mtu wa kawaida tu, lakini mbona wananipokea kwa namna hii? Inakuwaje kwaje mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu kuelewa hichi kitu kama hujaanza kumtumikia Bwana, kwa sababu kinakuwa kijaja. Inaweza kafika kabisa sehemu unakosa kibali mbele za watu, kila unapoingia unaonekana kama kinyesi. Yaani hakubaliki. Ukijiangalia sura unaona mbona mweupe? Mbona mrembo? Ukiangalia nguo, mbona nimevaa nguo nzuri tu inaeleweka. Makoroboi grade 1 Haleluya. Nzuri kabisa tena nimeinyosha. Lakini naingia kwenye ofisi za watu naonekana kapuku, sieleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. Unarudi kitandani unalia na Bwana, machozi hayawi tu mekundu, lakini kitanda kimejaa machozi. Unajiuliza ni nini hiki, mbona naenda napeleka nani yangu ya kazi hapa, napeleka na hapa, napeleka na hapa, lakini kila ninapoingia wananiona kama sifai. Inakuwaje kwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakwambia hujaanza kumtumikia Bwana. Ukianza kumtumikia Bwana unakanyaga hata kama hujavaa nguo inaonekanaje, tayari utisho wa Bwana uko mbele yako. Kila unapoingia watu wanasema kuna mtu ameingia hapa. Kuna mtu ameingia hapa, sio wa kawaida. Hata hawajaangalia bado mavazi yako, bado hawajakusikia ukizungumza, lakini ile tu uwepo wako wanajua kuna kitu kimeingia cha tofauti hapa. Nini? Bwana yuko pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Unamtumikia yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusomee Yoshua sura ya 2 mstari wa 9.
Yoshua 2 mstari wa 9. Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
Akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi hii wanayeyuka mbele yenu. Huyu ni Rahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anawaambia wale wapelelezi. Alijua hawa watu wamekuja sio wa kawaida. Mungu ameachilia utisho wake mbele yao. Anasema akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii. Umesikia hilo neno? Anasema najua Bwana amewapa nini nchi hii. Kwa unaweza ukasimama kwenye taifa, Bwana ameachilia utisho mbele ya wako. Haleluya. Ukisimama sauti yako ikasema jambo, taifa zima linasikia. Taifa zima linaitikia. Ndicho alichopewa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Haleluya. Yaani ameelewa kabisa huyu, hawa watu Mungu anayemtumikia, Mungu aliye nao sio wa kawaida. Na ndio maana akasema tayari kuna hofu imetuangukia mbele yetu. Hofu gani hiyo? Ni Mungu katanguliza utisho wake mbele zao. Hebu soma mstari wa 11, hiyo Yoshua 2 mstari wa 11.
Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini.
Anasema na mara tuliposikia hayo mioyo yetu iliyeyuka. Nini? Tayari Mungu ameachilia utisho. Haleluya. Kwa wana wa Israeli. Ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Mwanzo sura ya 35 mstari wa 5. Mwanzo 35 mstari wa 5.
Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo.
Anasema wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wana wa Yakobo, kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa pamoja nao, na hofu ya Mungu ikaishika miji yote Iliyowazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawakuweza kuwafanya jambo lolote wale wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoanza kumtumikia Bwana, Mungu anaachilia utisho. Mungu anaachilia namna fulani ambayo kuna namna, sio kwamba unaogopa kwamba huyu mtu ni mbaya, huyu mtu ni kuna hofu ya Mungu na the fear of God ambayo tunaita kumcha Bwana au hofu ya Mungu. Lakini kuna ile hofu ambayo watu wana confuse na the fear of God. Yaani ile hali ya kumcha Bwana kwamba na hofu na huyu mtu ana hofu ya Mungu, kwamba anamcha Bwana, anampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu utisho huu uliokuwa unaachiliwa unaonyesha kabisa kwamba huyu Mungu wao sio wa kawaida. Kuna hofu inaachiliwa kwao kwamba huyu aliye ndani yake huyu mtu sio wa kawaida. Tukisema tunapigana naye hatutamweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umekuwa ni mtu ambaye kidogo uko karibu na Mungu, inawezekana kabisa hichi kitu kimeshawahi kukupata, kwamba unaingia sehemu au unafika mahali fulani unashangaa kabisa kwamba watu wanaogopa, kila mtu saa nyingine mpaka wanapiga magoti. Yaani unaanza kujiuliza, mbona mnapiga magoti? Kuna nini? Haleluya. Hawakupigii wewe. Kuna kitu amekiona ndani yako. Kuna jambo tayari liko ndani yako ambalo sio la kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukikutana na watu ambao unaona kabisa wengine wana mioyo ya huyu mtu ana kitu cha tofauti na sisi. Unaweza ukapita sehemu unaanza kushangaa mtu anakufyonza. Au mtu hataki kabisa kusogeleana na wewe. Kwa sababu gani? Anajua kuna kitu kikubwa uko nacho ndani yako. Kwamba kuna jambo zito unalo ndani yako. Hawa ni wale wa upande wa pili sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulishawahi kupita mara kadhaa tunapokuaga tunafanya shughuli za kutembelea wahitaji mbalimbali. Kuna siku tumeenda sehemu tunanunua sokoni, tunanunua vitu mbalimbali kwa ajili ya kuwapelekea watu wenye mahitaji. Nikisema watu wenye mahitaji si mnaelewa? Yatima, wajane, watu mbalimbali wa namna hiyo. Tukiwa mjini tunanunua sokoni, tunanunua. Wakapita wa mama wawili pale, ile yani tuko kwenye sehemu sasa kuna vigenge pale wanauzauza. Kapita wamama wawili pale mbele yetu. Wakati wanapita tukajua wanaendelea na safari, ikabidi wakate kona waje kwa upande wa pili huko. Ule upande wa pili kuna kanjia, si unajua sokoni kuna kuwaga na vinjia vinjia. Kwa hiyo wakakata kona wakaja kwenye upande wa pili ili watuone sura. Wakati wanatuangalia, kamwangalia huyu hapo mbabe, kamwangalia hivi. Yaani unaona kabisa anafyonza. Nikajua hapa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaondoka na hasira kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari wameona kabisa kuna hali sio ya kawaida imesogea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna wakati mwingine tunaenda sehemu, unaweza ukawa hata supermarket unanunua vitu, unashangaa mtu anakuja anakimbia. Jamani, jamani, watumishi, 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 wanapiga na magoti, anambia nyanyuka, nyanyuka. Nini? Utisho wa Bwana unakuwa mbele yenu. Mtu yani haoni huyu ni Beatrice, haoni huyu ni Kole, anaona kabisa kuna Yesu ndani ya huyu. Kuna nguvu isiyo ya kawaida ndani ya huyu. Ndio maana anafika sehemu huku kuna kitu kisicho cha kawaida hapa. Kuna jambo nimeliona sio la kawaida hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukashangaa unafika kwenye ofisi nyingine mpaka unajiuliza, imekwaje? Unakaribishwa kwenye sofa kabisa zuri. Unajua kwenye mamlaka, authority. Wewe niongelee mamlaka tu hizi za kawaida tu za duniani. Ukiwa unafahamika kwenye uongozi, kwa mfano wa taifa, ukienda sehemu utapokelewa kwa shamla shamla. Huyu ni mbunge kaingia, nyie mpeni kiti kizuri. Huyu ni waziri kaingia, mpeni kitu kizuri. Ni nini? Kuna utisho wa mamlaka unaomtangulia yule mtu. Kwa sababu gani? Ya ile position anayoitumikia.
Hii inakupa mfano wa kwenye taifa tu. Anapoingia waziri, kwanza wengine wanakuwaga na hofu, wanaanza kuogopa. Jamani, hapa inawezekana tunaweza tukafukuzwa kazi. Inawezekana kikanuka hapa, kikatokea cha kutokea. Kwa hiyo unamkaribisha waziri vizuri kweli kweli. Yaani kiti kizuri kinawekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa Bwana Yesu akiwa ndani yako alafu unamtumikia Bwana. Nikwambia sisi watu wa Mungu tunaenenda katika roho, hatuenendi katika mwili. Sasa ili uenende katika roho, hivi vitu, yani sisi authority ya kwetu iko juu zaidi ya mamlaka yoyote hapa duniani. Ndani yetu sisi mamlaka tulionayo ni kubwa kiasi kwamba ukikanyaga sehemu tayari kuna utisho Mungu ameshautanguliza mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapoenda unakuwa unaenda bila hofu, kwa sababu kwanza una Mungu ndani yako, unaye Yesu ndani yako, ndiye unayemtumikia. Na ndio maana unaweza ukashangaa unaitwa sehemu unajiuliza leo wameniita huku kuna kitu gani? Kuna jambo gani? Haleluya. Kumbe katika kuhubiri hubiri hapa wakaona kuna kitu cha tofauti ndani ya huyu mtu. Kuna mambo mazito anayo huyu mtu. Ngoja tumuite. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaitwa pale, ukikalishwa wewe unaweza kaanza kuogopa. Hautaki kuogopa, yaani unatakiwa ujue mamlaka niliyoibeba iko powerful, ni kubwa kuliko mamlaka yoyote kwenye huu ulimwengu. Jana niliwaambia, unasemaje una mfalme wa wafalme ndani yako alafu uishi kama mfalme? Lazima utisho utembee na wewe. Kwa nini? Kwa sababu unaye mfalme wa wafalme. Mfalme akipita sehemu yoyote lazima watu wakae mbali. Haleluya. Kwamba kuna mfalme anapita, mnasogezwa mbali. Kwani rais akija hapa siwaga kuna kwa mnakaga mbali? Yaani hata kama ulikuwa una drive pembe uko hapa unasikia ving'ora vinakuja, unaweza ukagonga sha sha sha. Nini? Kuna mkubwa mheshimiwa anapita, nani? RC tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mpaka unataka kwenda kuingia kwenye mtaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ni zaidi ya RC, ni zaidi ya mbunge, ni zaidi ya nani yoyote. Mfalme wa wafalme yuko ndani yako. Lazima aachilie utisho mbele yako. Amua kwanza kumtumikia Bwana. Haleluya. Unapoanza kumtumikia Bwana kuna matokeo mengi utayapata. Usiwe mzembe, jana nilikwambia. Jikite kweli kweli. Na nilikuwa nawaambia hawa watu ambao tunaona sasa hivi, unaona mwingine mtu mkubwa kwenye taifa, mtu mkubwa kwenye mataifa mengine mbalimbali. Ni kwa sababu gani? Ameamua kuweka bidii katika kumtumikia Bwana. Na ndio maana Mungu anaachilia utisho. Leo tunaita wa Nigeria wanakuja Tanzania. Wakifika hapa sisi tunaonekana kama yani tunaonekana wadogo. Nini? Tumebarikiwa. Yani amekuja mtu fulani kutoka Nigeria, amekuja na nguvu isiyo ya kawaida. Wewe ukienda Marekani unaenda yani kama wewe ndio umebarikiwa. Marekani hawajabarikiwa. Kwa nini? Tanzania waga iko chini sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyie si mnawaona tu watu ambao tunawaona akienda Marekani, akienda wapi, ametoka Tanzania. Mapokeo yake sio kama mtu anayetoka Marekani kuja huko. Mapokeo yake sio kama Mnigeria anayetoka Nigeria anakuja huko. Kwa sababu gani? Wanaona sisi bado tuko low sana. Tuko chini sana. Na mimi nawaambia, kwani sisi Roho Mtakatifu wa kwetu na Roho Mtakatifu wa Marekani kuna tofauti naye? Si ni mmoja. Mungu tunayemtumikia na Mungu ambao wanamtumikia watu wa Marekani, wanaomtumikia wa Nigeria, Mungu aliye hai si ni mmoja? Sasa inakuwaje sisi tukienda mataifa mengine tunakuwa chini, alafu wenyewe wakija kwenye taifa letu wanaonekana juu? Something is wrong. Sio kwangu mimi. Nikienda kwenye taifa lazima ijulikane kuna mtu amekuja. Haleluya. Lazima ijulikane. Kiingereza nitabunga nganga nganga. Roho wa Bwana atanisaidia, kitapigika Kiingereza vizuri tu, lakini nitaambia mmebarikiwa kumpata binti kama huyu nyie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa tunatetemeka tu sisi wakija wao, lakini sisi tukienda kwao Kwanza ni yani ndio unaanza kupiga picha kwenye magorofa. Wenyewe wakija huko hata wapigi picha kwenye magorofa hao hamna, ndio maana wapigi. Tunaanza kuzunguka tu kwenye magorofa, unapeleka unaenda sehemu fulani, unasema wanaandikaga pale Illinois State gani sijui Sydney, sijui kitu gani, state gani nyingine mtumishi unazijua jua? New York. Pale kwenye Instagram si wanaandikaga pale. Yaani ujue kwamba siko Tanzania, niko New York. Lakini sasa huko New York hatukuoni kama umepokelewa kama wale wale wa New York wakijaga huku. Hiyo ndio changamoto. Alafu umeenda kumwakilisha mfalme wa wafalme. Inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, lazima tuhakikishe Mungu anapoachilia utisho popote pale tunapoenda, haijalishi ni kwenye taifa lipi, haijalishi ni sehemu gani, kwamba utisho wa Bwana unaenda na sisi, unatutangulia mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi tulikuwa kuna kitu tulikuwa tunafuatilia kwa ajili ya huduma. Sasa wakati tunafuatilia kuna procedure ambazo zinatakiwa kuhakikisha unapata kile kitu. Sasa kwenye zile procedure kuna vitu ambavyo sisi Mungu alituambia hatutakiwi kufanya vile vitu. Haleluya. Mungu akakataa kabisa, sitaki mfanye hayo mambo na hicho kitu mtakipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale watu ambao tulikuwa nao kwenye kikao tunazungumza, tunawaambia kabisa kwamba sisi haturuhusiwi kufanya hivi na hivi, lakini Mungu anachotuambia ni kwamba hivi vitu lazima tutavipata. Baadhi yao wakaona hawa watumishi hawaelewi dunia ilivyo, wakajikataa, wakaondoka. Sisi tukasema hamna shida, sisi tunamwamini nani? Neno la Bwana. Hilo ndio tunaloliamini. Hawezi kutulazimisha tuende kwenye sehemu ambayo Mungu hataki tufanye, hata kama inahitajika.
Piga hafu, mimi napiga full. Piga hafu.
Kama Mungu aliweza kufanya mambo yote huko kwa kina Ibrahim, kwa kina Daniel.
Nakwambia piga hafu, hafu, piga hafu.
Daniel anaambiwa usiombe, lakini kaomba na bado akapata heshima kwenye taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukakataa, tukasema sisi tutaenda kama Mungu anavyotaka twende. Baada ya muda, miaka kama mwaka mmoja nafikiria, ndio mwaka mmoja, tukaitwa kwa kishindo kabisa. Tukaenda tukaambiwa, you mmequalify, chukueni hichi kitu, fanyeni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujapita kwenye procedure nyingi ambazo zilikuwa zinahitajika, lakini ni nani? Bwana aliyesema na sisi ndio aliyefanya. Kwa nini tuogope? Yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Yaani yeye mamlaka yake ndio, yani ndio yani ukisikia the last say, yani yeye ndio mwanzo na mwisho. Neno lake ndio kila kitu. Hatusikilizi neno jingine zaidi ya kwake. Jana nilikwambia hamna neno lenye nguvu la mwanadamu. Neno lenye pumzi ni neno la Bwana. Mungu anazungumza na wewe kwa namna yoyote, lile neno likamate. Ndilo lenye pumzi ya maisha yako. Ndilo lenye kubadilisha maisha yako, kwa sababu linatoka kwenye kinywa cha Bwana. Au unasubiri mpaka aseme asema Bwana wa majeshi? Kwamba Mungu akikujia kwenye ndoto, mwishoni kwenye zile ndoto mnapurukushani mle ndani anakuonyesha mambo makubwa makubwa, amalizie kwenye ndoto kwamba asema Bwana wa majeshi. Ndio uelewe hili neno limetoka kwa Bwana. Nilikwambia ndoto ni neno limetoka kwa Bwana. Maono ni neno limetoka kwa Bwana. Sauti unayosikia ni neno limetoka kwa Bwana. Kamata hilo neno, tembea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kumtumikia Mungu. Ndio maana dada alikuwa anapata wasiwasi. Mungu anamuonyesha anaponya watu, anaendelea na maisha yake. Hali mbaya kwenye maisha. Anatuambia hapa, vitu haviendi, mambo hayaendi. Akilala usiku anaota mara amemwombea mwenye mimba. Na ndivyo inavyokuwa kwa watu wa Mungu. Unaota kabisa, si mnaota mambo makubwa, mnaota vitu vikubwa. Unaenda tu kumpigisha story rafiki yako. Alafu mtumikie Bwana. Nini? Uonekane tu kwamba na mimi Mungu ananizungumzia huwa. Mwingine kaja anatuambia, yani jamani watumishi, nimesikitika sana ajali iliyotokea. Mungu alisema na mimi niombe kwa ajili ya ajali, kuna ajali inakuja kutokea Tanzania. Lakini nikaomba, nafikiri sikuomba sana. Sasa ilipotokea leo nimehuzunika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. You people, unajua mnacheza na Bwana. Unajua mnacheza na Mungu. Yaani usisubiri mpaka kitu kitokee. Maisha yako unayaweka pabaya sana. Situation zako zitafika pabaya mno. Jana niliwaambia mwanaume anaweza akaja akakuimbisha hapo uongo, yani ukamwamini kweli. Mdada anaweza akaja hapo Amepita, ameulamba kweli kweli nini? Anataka hata umfanye ps, ps. Mkaka wa watu jicho linaangalia, linaangalia, alafu mwisho wa siku dada samahani. Bwana Yesu asifiwe sana. Umevutiwa na mdada, umevutiwa na mkaka. Nini? Yale maneno aliyokuwa anakuambia. Baada ya miaka miwili mimi na lazima nikushushia IST. Yaani IST naiona kabisa, hata kama haioni. Naiona mke wangu mimi lazima wewe, hata hujawa mke. Ndio kwanza mmekutana barabarani umeshaitwa mke. Lazima nikununulie IST ya kuanzia. Sasa wewe kwenu na Phoenix, zile baskeli za wakulima ndio ziko kwenu. Sasa unasikia hapa IST. Umesemaje kaka? Unasemaje? Rudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku Mungu amekuotesha ndoto. Mungu amekuonyesha maono kwamba utakuwa ni mmiliki wa mabasi makubwa kweli kweli ambayo yatakuja kumpa Mungu utukufu. Mabasi hayo yatakuwa yanapiga neno la Mungu. Kutakuwa ni injili inapigwa humo kwenye mabasi. Mabasi mengi kweli kweli Tanzania yanayozunguka kwenye mikoa mingi ya Tanzania, kwamba wewe ndio mmiliki wa hayo mabasi. Unaenda kukutana na jamaa na ST. Haleluya. Anakwambia yani wewe mimi lazima ST. Umeshasahau kabisa mabasi. Umesahau kwamba wewe utakuwa ni mmiliki wa mabasi ambayo atakuwa anampa Mungu utukufu. Yaani hata lile neno la yale mabasi ulioliona hulikumbuki. Unaanza kukumbuka hichi hapa sasa, unaanza kukiingiza kwenye nafsi. Nini? IST ambayo hata kwenye maono hujawahi kuiona. Hata kwenye ndoto haijawahi kuja. Haleluya. Unaanza kuiamini sasa hiyo, yani unaibeba unaingiza hapa moyoni. Chukua namba yangu basi tuwe tunawasiliana. Yaani tayari imani imeshakuwa kubwa. Tatizo lenu wanga mna hamueleweki nyewe wakaka siku hizi yani. Anyway, Kiingereza kikosekani. Anyway, sawa sawa. Kaka watu wanavimba. Hamna shida, hamna shida sister. Fresh. Takupigia simu, takupigia simu. Unakaa wapi? Unasema unakaa wapi? Mwananchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani imani yako imepanda, imefika level ya juu kweli kweli. Lakini jiulize kwenye maono ambayo Mungu amekupa. Hata hujakaa kuyatafakari, kuyaweka kwenye nafsi yako, kuyaweka moyoni mwako kwamba haya, hichi kitu hichi lazima kitokee. Mungu hazungumzi uongo. Mungu hasemi uongo. Neno lake anapoliachia anataka likamilike. Na lengo lake ni anataka kuhakikishia dunia kwamba yupo Mungu anayefanya vitu ambavyo haviwezekani vikawezekanika. Nini? Kuna binti mmoja ametoka kijiji fulani, Sengerema huko kijijini ndani ndani, wapi Nyeunge sijui wapi. Lakini binti huyu Bwana ameweka vitu vikubwa ndani yake ya kwamba taifa halielewe, dunia haielewe, atakuja kumiliki mambo fulani na fulani. Ukijiangalia unajiona mimi wa Nyeunge, wanaomiliki mambo kama haya labda ni wa Dar es Salaam. Moyo unashuka, imani inashuka, unashindwa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimetokea Geita, ndo kwetu, yaani ndo nilikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya miaka kadhaa au mingapi mingapi, kwa sababu tayari sasa hivi Dr. Ipiana anasema niseme nini? Siwezi. Baba nina kushukuru, umefanya mengi, si ndio? Hapo anasemaje? Zako zi mimi nataka kale kwamba umenipa jina. Kanasemaje kale kwa umefanya lile Bwana nina kushukuru. Kwa hiyo nafikiri kuna waliopewa jina, kina Beatrice hawajapewa majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba umetokea Katoro wewe, Mungu hajakupa jina. Kwa sababu umetokea wapi? Nansio Ukerewe. Wewe Mungu hawezi kukupa jina. Anawapa jina akina nani? Born in town. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anatuinua kutoka mavumbini, anatupandisha na kutuketisha pamoja na wakuu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi watainuliwa wengine, mimi niko juu, watakuja kuketishwa pamoja na mimi nikiwa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is God. Huyo ni Mungu. Unatakiwa umwamini. Anazungumza na wewe mambo mengi. Anaachilia vitu vingi, lakini tunaishia njiani. Kila unachojaribu kufanya unaona kama hakitawezekana, lakini unajua na una uhakika Mungu ameshakusemesha. Haleluya. Tusomee mstari wa 28 na 29 kutoka hiyo 23.
Soma Kutoka 23 mstari wa 28 na 29, Biblia inasema, nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua.
Anasema, nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe na ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Mungu ni mzuri sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Muhivi, hawa ni maadui. Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Unajua mavu ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mavu ni mdudu. Mdudu jamii kama ya nyuki. Wengine wanaitaga nyigu. Haleluya. Si unajua nyigu? Umeshawahi kusikia nyigu? Au tuseme tu mfano wa nyuki. Wale nyigu, nenda ukienda nenda ka Google mavu, utawaona. Utawaona kwenye Google. Ni jamii ya nyuki. Wale nyigu, watu wengi wanapenda kuwaita nyigu. Sasa Mungu anasema nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ni mzuri. Yaani unapoamua kumtumikia yeye, anaachilia mavu, anaachilia vitu mbalimbali ambavyo vinazuia wewe usiweze kwenda kumtumikia Mungu. Yeye anaachilia kuweza kupigana navyo, anaachilia kupambana navyo. Wakati wewe unaendelea na safari yako ya kumtumikia Bwana, kuna kitu huko kinakuja kinataka kukuzuia. Kuna mambo ambayo, kuna vita ambayo inajipanga, kuna vita vinainuka. Mungu anaamua kuachilia mavu ije mbele yako, ipambane nao kabla haijakufikia wewe. Wewe unakuwa uko salama. Haleluya. Si unaonaga ile nani nyuki wanapokuwaga wanatoka sehemu moja wanaenda sehemu nyingine, wanapokuwaga wanalia, si ndio? Unasikia pale hata kwa wanapita tu kwa wingi, wengi wanapita wengi kwa wingi, mpaka unaanza kuanza kujibanza sehemu. Nyuki mmoja tu akikung'ata, kilio chake unakijua, kwa wale ambao wameshawahi kung'atwa na nyuki au nyigu. Sasa wale nyigu Mungu ndo anasema anawapeleka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana nini? Yaani katika njia yako, njia yako ni salama. Njia yako ni safi. Njia yako iko ina ulinzi. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumtumikia Bwana. Bwana anakulinda pande zote. Bwana anakuwa pamoja na wewe pande zote. Haleluya. Hata tunapoingia vitani, vita si ya kwetu, vita ni ya Bwana. Tunapopigana, tunapigana tukiwa na imani sisi ni washindi. Kwa sababu gani? Anayepigana vita hii hajawahi kushindwa vita hata moja. Kwa hiyo usiingie kwenye vita huku unawaza nikipigwa mimi itatokeaje, itakuwaje? Si ndio nimeishia hapa utumishi wangu? Ina maana haujui uliyembeba ndani yako ni yupi. Anza kumtumikia Bwana anayekuonyesha vitu vikubwa. Anza kukaa na Bwana karibu ili uone ni jinsi gani anavyopigana vita vyako. Uone ni namna gani anavyokuzingira, anavyoachilia ulinzi sehemu mbalimbali. Haleluya. Sisi tunasafiri na gari na mara nyingi sana tunakutana na vitu vya ajabu ajabu barabarani. Yaani tunaweza tukawa tunasafiri kutoka Mwanza, labda pengine tunarudi Arusha. Kuna siku tunasafiri kutoka Mwanza nafikiri tunarudi Arusha. Tumefika maeneo ya mkoa fulani hapo katikati. Wakati tumefika pale, kabla hatujafika kule, mara nyingi huwa tunapenda kuwa tunaomba, tunaimba, tuna meditate kwenye gari.
Mmoja akichoka kuendesha anampa mwingine, hivyo tunapokezana. Sasa tukawa tuna meditate. Tumefika sehemu Mungu akatupa maagizo, fanyeni hiki na hiki. Tukafanya kama ambavyo ametuambia. Yaani muda huo huo anatuambia fanyeni hiki na hiki, na maana tukapaki gari pembeni, tukafanya ile maagizo aliyotupa. Baadaye tukawasha gari tunaondoka. Yaani hata haijafika dakika 3 au 5. Wadudu ni wengi waliokuja kwenye gari mbele ya kioo, tena kwa kasi, ni wengi, yani kama hawa nyingi tunawasemea hawa. Wakaja kwenye gari kwenye kioo, wengi kweli kweli, yani kama uko na Mungu lazima ulose control, gari inaweza ikaenda uchochoroni. Lakini Mungu alikuwa pamoja na sisi. Wakati wanakuja pale tukawaona, alafu alivyopiga pa na sisi breki ikashika ta. Haleluya. That is God. Anasema anaachilia mavu. Yaani hata wakija kwa namna yoyote, hata wakija kwa vyovyote, na alijua, na ndio maana akatupa maagizo, fanyeni hiki na hiki. Sasa hizo incidents zimeshatokea nyingi sana barabarani, za tofauti tofauti, zinakuja za tofauti tofauti, lakini Mungu anakuwa ameshatupa tahadhari kabla. Fanyeni hiki, fanyeni jambo hili. Tunaingia kwenye maombi. Kuna muda mwingine anasema ombeni, huko mbele kuna kitu fulani, tunaomba. Kuna muda unaendesha gari, unaona kabisa kuna watu wamekaa barabarani wako uchi, uchi wa mnyama wako barabarani. Ukisema unaluzi, yani ukisema tu ngoja niwapishe hawa, unaenda mtaroni. Na ndio maana tunamshukuru Mungu, na ndio maana nakwambia kabisa, hebu hakikisha unakuwa rohoni, be in the spirit. Asikwambie mtu ukatoka rohoni. Haleluya. Maisha yetu yako chini ya uangalizi wa Mungu, na Mungu ni wa yuko rohoni. Kwa hiyo na sisi muda wote tunapaswa kuwa rohoni. Siseme sasa hivi ngoja niende mwilini kidogo. Huo muda unaoenda mwilini kidogo ndio unaweza wakakutime. Haleluya. Kwa unakutana na vitu vya ajabu, lakini Mungu anakupigania. Mungu anasimama na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Kuna muda yani kuna watu ambao wako tayari kukuona wakati wowote unadondoka. Kuna watu ambao wanajipanga kukuangusha kwa namna yoyote ile. Na wengine unakuta ni watu wako wa karibu. Wamevamiwa na maroho ya ajabu ajabu. Mnaishi sisi kwenye taifa letu sisi Afrika hii, uchawi uko mwingi kwenye koo zetu. Tumetoka kwenye makoo ambayo yana uchawi mwingi. Unashangaa bibi yake na babu yake na nani alikuwa ni mchawi, nani akalishishwa mikoba. Haleluya. Mara oh, shangazi yangu huwa ni mchawi. Nini? Alilishishwa mkoba na bibi. Alafu anakuangia wewe. Anakuchawia wewe. Usifanyaje? Usimjue Mungu wala usifanyikiwe kwenye maisha yako yote. Jana wakati nasema tunaomba kwa ajili ya kujitoa kwenye kumtumikia Bwana, kuna watu wamefungwa na ndugu zao wa karibu. Wamo tu kwenye mapango, wamewekwa, wanatumikia huko. Ukimwona huko barabarani unamwona anatembea kama kawaida, kama mtu tu, lakini ni msukule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwahi kuambia kuna watu fulani, nafikiri ni Morogoro. Mimi kuna ndugu zangu Mungu akanionyesha kwenye ulimwengu wa roho baada ya kuokoka. Akanionyesha ndugu zangu karibu wote nao wafahamu wa karibu. Akanionyesha wako kwenye chumba wamewekwa. Chumba fulani ndani ya nyumba. Hiyo nyumba, mmiliki wa hiyo nyumba ni ndugu yetu wa karibu kabisa. Tunafahamiana vizuri kabisa. Wakati tuko wadogo tulikuwa tunaenda kula mbuzi kwake, alikuwaga na mbuzi. Kumbe zile mbuzi zenyewe makorokoro tu. Mnaopenda kula kula kwa majirani, mnaopenda kula kwa watu nyie, bora ufe na njaa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamewekwa kwenye chumba mle ndani. Haya, hivi vitu Mungu anatuonyesha kwenye ulimwengu wa roho. Yaani kwenye maono unaanza kuonyesha. Unaonyesha watu wote, ndugu wote wako mle, wale ndugu zetu wa karibu wamewekwa hapo. Na vitu wanavyofanya ni mambo ya ajabu yanayofanyiwa mle ndani. Kwanza wamewekwa kama hawaeleweki, midomo mizito, hawaeleweki kabisa. Tukija kwenye uhalisia wa maisha yao ya kimwili, ni watu ambao hawaeleweki.
Hawana maisha yoyote, hawana chochote, wanahangaika kweli kweli, hamna kitu. Mungu akasema hawa watu hakikisheni mnawatoa humo. Yule mmiliki wa kile kitu, wa hiyo nyumba ambaye alikuwa anahusika amewaweka mle ndani ni ndugu. Na wakati huo, wakati tunapata haya maono, alikuwa anaumwa, mgonjwa kweli kweli, amelazwa kitandani, yuko hoi, hawezi kuinuka. Tulipoingia kwenye mapambano, naambia mtumishi, tunaingia kwenye mapambano, kuna hiki na hiki na hiki. Tukaingia kwenye mapambano. Tumeingia kwenye mapambano, kwenye vita. Mungu anasema kuna hiki na hiki kinaendelea. Kwanza kuwatoa wale watu. Yule mgonjwa ambaye yuko kitandani akanyanyuka kwenye ulimwengu wa roho mzima. Kwenye ulimwengu wa mwili anaumwa, yuko kitandani, hawezi chochote. Lakini kwenye ulimwengu wa roho tuko tunapambana kuhakikisha tunawatoa wale ndugu mmoja baada ya nyingine. Kwanza unapigana vita kweli kweli. Unapiga, unaomba. Tumetubu karibia siku ngapi? Unaomba maombi ya toba tu, maombi ya toba tu, mpaka kilichofanya, mpaka milango iliyoruhusu mpaka wameweza kuingia humo. Tubu, tubu na wewe, tubu, tubu na wewe. Kidogo ndio unaanza kuona unanyanyuka nyuka kidogo kidogo. Akili zinaanza kuja kidogo kidogo. Kuja kuingia kwenye maombi ya vita, unaanza kuvuta mmoja baada ya mwingine, wakainuka pa. Yule mmiliki na watoto wake na ndugu wengine. Unashangaa na huyu naye yupo kumbe, na huyu naye yupo. Hawa ndio walisi sasa wa huyu mmiliki mkubwa. Anasema msiwavute, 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 waacheni, waacheni. Tukawa tunawavuta, tunawavuta, tunawatoa, tunawatoa mmoja baada ya mwingine. Wanatoka kwa uzembe kweli kweli. Ni kazi kweli kweli, yani mpaka anatoka. Ni kazi, yani anatoka yuko. Hawezi hata kutembea. Unahangaika, yani hapo ni maombi sasa. Tunawavuta. Huyu tunapofanya hapa tunawavuta, tunawavuta, watu wanatoka. Haleluya. Tunawavuta mpaka tukawavuta mpaka kutoka nje. Yaani nje ndani wako ndani ya geti bado. Sasa kuwatoa kwenye geti mle, maana walikuwa ndani ya nyumba. Mnaenda kwenye nyumba za watu mnalala, kumbe kuna vyumba vimewekwa pale. Vimewekewa, kuna watu humo, mamisi kule yamewekwa humo ndani. Haleluya. Alafu sio kitu cha kushangaza, kwenu wapo. Si ndio Afrika yetu, ndio Tanzania yetu, wachawi wapo. Sio kwamba unashangaa mtumishi kwao kwenu wapo. Haleluya. Kama Mungu amekukomboa wewe, sema Yesu asante, basi mimi nitakuwa mmoja mwenye akili kuhakikisha hawa nawavuta. Haleluya. Tukawasaidia, tukawatoa mpaka getini. Lakini ni kwa shida kweli kweli wanatoka. Pale tulipowatoa mpaka getini, sasa ndio unakuja unashangaa, unaanza kupiga simu kwenye hali ya mwilini sasa. Mnaendeleaje? Yaani kwa kweli kama hali yangu imeanza kubadilika kidogo, yaani kama kuna kitu naanza kusikia ndani yangu kama kidogo kina hali imebadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ilikuwa ni maombi sio ya kawaida. Mnaomba mpaka jasho linawatoka, sio siku moja. Maombi ya muda mrefu. Na hata mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuomba kwa sababu bado hawajakaa sawa. Bado hawajakaa sawa, ina maana kuna vitu wamewekewa sio vidogo. Kuna fahamu ambazo zimefungwa sio kidogo. Lengo ni nini? Wasimtumikie Bwana. Wakati hawajawekwa huko walikuwa vizuri kabisa. Na wengine walikuwa wanamjua Mungu kabisa. Kuna mmoja alikuwa ndo, yani hata mkilala usiku yeye ataamka ataomba kuanzia hata saa 1 usiku au hata saa 6 usiku mpaka saa 11 asubuhi. Anaomba, anaomba. Wakamdaka. Sasa hivi anapiga simu, jamani, hali yangu ni mbaya, siwezi hata kuomba, siwezi hata kufanya chochote. Lakini alikuwa na moto usio wa kawaida kweli kweli. Yaani wakati yuko na Mungu anakwambia akipanda kwenye daladala, hii hali ya utiisho tunayoongelea hapa ndio ilikuwa pamoja na yeye. Daladala anamwambia usilipe dada, shuka tu, shuka. Sehemu nyingine anamwambia daladala, anamwambia dada una moto wewe, pita kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kuna kipindi wakampeleka kwenye bahari kule Dar es Salaam. Nataka kumuua.
Kafika mpaka katikati ya bahari, yuko anaogelea, yuko kwenye bahari, anataka kujiua. Muda huo kaokoka tena fire, neno la Mungu liko hapa, akipiga maombi ni maombi na neno, maombi na neno, ninamaliza, pasua na kataa. Wakambeba wakamkamata. Haleluya. Ndio maana unatakiwa ujiangalie sana katika safari yako ya wokovu. Ujiangalie sana katika kumtumikia Bwana. Yaani usije ukachanganya Mungu na mambo mengine. Usimchanganye Mungu na vitu vingine. Kwa sababu kuna namna ambayo unaweza ukashangaa ukarudi hali yako ikawa mbaya kweli kweli. Kaenda kazamishwa hapo kwenye bahari kati kati. Amefika pale katikati ndio anaanza kuona nakufa, nakufa. Akakumbuka neno gani sijui kwenye Biblia. Akalitaja lile neno, amemaliza tu kulitaja. Likaja lile, anaita nini, wimbi. Wimbi likaja sijui from nowhere, likatoka pa paka kwenye sehemu kama hii ardhi. Likamleta. Nini? Mungu anamtaka amtumikie. Lakini yeye ndio yuko busy. Haelewi chochote. Nazungumza na watu mahali hapa. Mungu, kuna watu hapo walikuwa ni moto, walikuwa ni fire, lakini saizi hali zao ni mbaya kweli kweli. Na shetani anawapiga danadana, anawachezea danadana. My dear, kaa weponi. Ukiwezekana jitenge kabisa. Kwa sababu hali yako ulionayo sasa hivi, sipo kuwa na mtu wa kukusaidia, basi kama wewe ndio wa kujisaidia, jitenge. Jitenge, nenda mbali kabisa, kamtafute Bwana huko. Kaanze upya na Bwana. Na mara nyingi watu kama hao wanakuwaga na vitu vikubwa kweli kweli. Wanakuwaga na mambo ambayo ni mazito, wanatakiwa kuyafanya. Na ndio maana shetani anawachezea chezea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na wewe. Kwa hiyo usikae muda mwingi unaspendi muda marafiki sijui nini. Huyu vitu vilivyomharibu mpaka akaanguka akatoka kwenye wokovu ni starehe tu. Tena baada ya kwenda chuo. Baada ya kwenda chuo tu hali yake ya kiroho ikabadilika, ikashuka. Lakini ni mtu ambaye alikuwa ni moto. Siku mmelala naona wachawi kama nini muda wote. Nimekuona, nimekuona. Wewe nani? Anawataja majina sasa wewe. Mbona kila mtu mchawi humu kwenye huko? Mbona unataja majina ndani tumelala wewe? Mara umemwona nani? Mara umemwona nani? Nimemuona, nimemuona, narusha moto, narusha moto. Mimi kipindi hicho sijaokoka, naomba nakupigia kelele wewe. Lala bwana. Haleluya. Kumbe alikuwa anatusaidia, pengine na mimi nimesimama leo kwa sababu yake. Sababu wakati niko form 4 kuna kipindi nimepita kwenye mikiki kweli kweli, naumwa. Usiku wa manane nikawa najiona niko kwenye jeneza nimekufa. Hali yangu ni mbaya. Lakini huo wakati najiona, I mean sio mimi niko najiona. Mimi niko hoi, naumwa. Hali yangu ni mbaya. Yaani siwezi hata kutembea. Niko form 4. Hata kupanda ngazi tu hivi ya hostel siwezi. Na muda huo nimeshajiarishia pa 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 pa. Sieleweki. Na ni usiku wa manane, watu wote wamelala, mimi peke yangu ndio nahangaika, najikokota, najikokota. Sioni chochote. Giza ni nene, kuna taa lakini mimi naona giza. Kwenda mpaka sehemu ya kujifanyia usafi ni kazi. Imenichukua muda. Lakini ni sehemu tu kama pale. Lakini kufika ilikuwa ni kazi kweli kweli. Asubuhi yake huyu naye wasimulia hapa anapiga simu, unaendeleaje? Usiku nimekuona huko kwenye jeneza umekufa. Nikaanza kupiga fire. Nikaanza kuomba, naomba, naomba, naomba. Ndio maana nakupigia simu na kuuliza unaendeleaje? Mimi niko nimelazwa tayari hospitali hapo Aga Khan. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine mtu kama huyo tayari shetani kesha mdaka. Na hapa wapo watu ambao mko kwa namna hiyo. Haleluya. Amua kumtumikia Bwana. Nikwambia unapoamua kumtumikia Bwana usichanganye vitu. Usichanganye tena, yani usipende anasa, usipende vitu fulani, usipende mambo fulani. Be serious. Waimbaji ndio wanakuwaga wengi wako hivi. Haleluya. Na mimi mara nyingi huwa napenda kuambia waimbaji. Na unakuta kwenye status ameandika kabisa. Amemweka hapo bozi lake ni pa au Paul Clement pa. Alafu anajiandikia one day yes. One day yes. Unafikiri ni yes tu hivi?
Waulize wenyewe wamepita wapi. Sio swala la kuandika one day Yesu ukija hapa ueleweki. Bwana Yesu asifiwe sana. One day yes, uwe unaomba, uwe unafunga, unajituma, unaweka bidii. Wewe unafikiri ni kupiga tu ngoma tu unapiga basi. Wenzako wanaamua kumtafuta Bwana kweli kweli. Wanaamua kumtumikia Mungu kweli kweli. Na ndio maana Mungu anawainua. Unafikiri wenyewe walianzia wapi? Walikuwa kama wewe. Walikuwa kama wewe, wamepewa sauti kama wewe. Wewe unaniona mimi hapa nahangaika, niseme nini sababu sina sauti. Haleluya. Nilionayo ni ya kupigia injili. Wewe unaona kabisa Mungu amekupa sauti ili uwaimbie watu wa Mungu, wapokee tena sio kwa udogo, kwa ukubwa. Utukufu wa Mungu ushuke. Watu wa Mungu wapokee. Watu wa Mungu waponywe. Watu wa Mungu wapokee hivi na hivi. Alafu wewe ukifika hapa muda wa neno, begi lako liko hapa. Mimi Biblia nzima naijua. Haleluya. Watu wa hivi ndio waendeleaje. Mungu anampandisha mnyenyekevu. Yoyote yule ambaye anajipandisha lazima Mungu amshushe. Hawezi ukaliacha neno la Mungu kaona halifai, unaondoka unaenda kufanya majukumu yako. Umempa Yesu, umemkosesha Yesu thamani. Yaani Yesu hana thamani. Nini? Kile alichoweka ndani yako ndio unakiona kina thamani zaidi ya Yesu. Something is wrong. Yesu ana thamani kuliko hata kile alichokuweka ndani yako. Kwa sababu ni yeye ndiye ameweka vitu ndani yako. Sasa unakosaje heshima kwake? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sehemu nyingine hivyo hivyo. Huo nimetoa ni mfano tu kwa waimbaji. Lakini inawezekana Mungu amekuweka kutumika sehemu yoyote ile. Lakini unashindwa kusimama vizuri. Majivuno ni mengi. Nini? Oh, mimi na PhD. Oh, mimi na masters. Kwanza hapa kazini mimi ndo naonekana tight. Nini? Utisho wa Bwana uko mbele yako tayari unajiona wewe ndo wewe. Unashindwa kushuka, unashindwa kunyenyekea. Kuna siku niliwaambia watu, yani ukiona Mungu anakupandisha, nenda mlimani. Ukishaanza kuona tu yani dalili kwamba hapa Mungu sasa hivi mafuta yake sio ya kawaida, ananiinua kweli kweli, kajifungie mlimani. Kila ukitoka kwenye ibada, nenda kaombe. Mwambie Yesu, naomba unisaidie niendelee kunyenyekea, niendelee kushuka, nipe kushuka. Unaona biashara yako inatanuka, unaona biashara yako inakuwa kubwa, nenda mlimani kaombe. Naposema mlimani sio mpaka ukapande kwenye mlima. Jifungie, omba, mwambie Mungu endelea kunipa unyenyekevu. Kwa sababu ulikuwa una hivyo vitu. Sasa malingo yanatokea wapi? Haleluya. Unajikuta tena umtumikii Bwana, ila unajitumikisha wewe mwenyewe kwa shauri lako. Kwa sababu gani? Sasa hivi na house of nini nini nimejenga Mwanza. House of mitumba. Wakati unaanza ulikuwa naye? Ulikuwa una? Ulikuwa unaweka tu kwenye kakilingi kanani kamoja, watu wakaone tu kwenye status kama mara nguo imegeuka geuka haieleweki vizuri. Sasa hivi umepata midoli mizuri mingine mpaka imekaa inafanya na hivi. Ha, Mungu umemweka huko pembeni nini? Oh, sasa hivi mimi na wadoli weusi na mdoli mweupe na mdoli wa kikaka na mdoli wa mtoto na mdoli wa hivi. Mwanzoni ulikuwa na hao wa midoli. Si vile vilingi vimepinda hivi. Nguo haijulikani, tunashindwa kuelewa hii imekaaje. Kwamba ni ya mtu ambaye labda ana matatizo ya nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na wewe mtu wa Mungu ambaye Mungu anakuinua sehemu alafu unajisahau. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunazungumza naye mlimani. Anasema kuna mtumishi anafanya business zake kidogo. Anasema sasa kila akienda kwenye ibada, kila akifanya shughuli zake, Mungu akimuinua, akampa vitu, akamsaidia, akabarikiwa, huwa anakimbia kujifungia mlimani siku tatu, anapiga maombi kavu. Piga maombi, anamwambia Mungu, hizi hela sizitumii, sizifanyi chochote, sifanyi lolote, nimekuja kwanza kukushukuru. Alafu ninaomba unishushe. Alafu ninaomba unisaidie. Anaposema nishushe, yani ni kwamba mimi nipungue, wewe uongezeke. Sio unaimba tu mimi, Nipungue, lakini ukienda kwenye duka lako wewe ndio umeongezeka. Kuimba ndio unaimba tu kwa sauti, lakini kwenye uhalisia wala hujapungua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu nazungumza nao hapa, naona midomo mingine imeshakuwa imeanza kuvimba. Usivimbe, ni Yesu anazungumza na wewe. Takiwa ufurahi. Yesu akikuweka sawa, furahi. Roho wa Bwana anazungumza na wewe, unataka ukaeje sasa? Haleluya. Hey, huwa nawaambia nani winners wa hudumu. Nani mtumishi? Maonyo yamezidi. Maonyo yanazidi nini sasa? Ukiona maonyo yamezidi, mambo hayajakaa vizuri. Ndio maana Mungu anataka kuonye. Kama anatuonya sisi, kwa nini asikuonye wewe? Haleluya. Tunaonywa wote. Lengo ni nini? Kanisa lake lisimame. Makusudi yake yafanyike. Sasa ukiona unaonywa, mdomo umevimba, kanisani huendi, umemnunia mtumishi. Roho wa Bwana ameshuka, anazungumza na wewe. Na lengo ni kukuweka kwenye mstari ili usihangaike, maana chakula chako umekikosa. Kwa sababu gani? Hutaki maonyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Yaani pamoja na kwamba nitakuwa pamoja na wewe na nitatuma mavu mbele yako ili wawafukuze hawa Wahivi, Wakanani na Wahiti, lakini anasema sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja. Anasema nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. You see God. Haleluya. Kwa kuna muda saa nyingine unapita unaona kama mbona kuna muda kama dalili zinaenda vizuri afu dalili haziendi vizuri. Mungu anakuambia siwafukuzi kwa mwaka mmoja, na watoa kidogo kidogo. Haleluya. Anasema na wanyama wa bara wakaongezeka wakakusumbua, kwamba nikiwafukuza wote wanaweza wakaja wanyama hapa, wakija wanyama watakusumbua wewe, uanze tena kunililia. Haleluya. God is so wonderful. Mungu ni mzuri sana. Kumbukumbu la Torati 7:20 nasema tena Bwana Mungu wako atampeleka mavu kati yao, hata hao watakaosalia, hao wajifichao waangamie mbele zako. Haleluya. Andika na Kumbukumbu la Torati 7:22 utaisoma. Anasema atapeleka mavu kati yao, hata hao watakaosalia, hao wajifichao waangamie mbele zako. Nimekufafanulia. Tusomee Kutoka 23:30.
Soma. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kurithi hiyo nchi.
31.
Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Anasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Umesikia hilo neno vizuri? Amesema hataki kuwafukuza kwa mwaka mmoja, lakini atawafukuza kidogo kidogo. Inawezekana uko kwenye utumishi wako unaona mbona kama vitu haviendi sana, mbona kama mambo hayaendi, yanaenda mbona kidogo kidogo. Mungu anasema nitawafukuza kidogo kidogo, ili ufanyaje? Ili pale unapoendelea kuongezeka, ili pale unapoendelea kutanuka, wasije wale wanyama wakafanya nini? Wakaingia. Kwa sababu gani? Wewe ndio unaongezeka kidogo kidogo, unatanuka kidogo kidogo. Kwa hiyo unapoongezeka unachukua nafasi. Haleluya. Yaani ni kama mtu ambaye labda nitolee mfano sio mbaya, mfano mzuri tu. Kwa mfano Wasukuma. Wasukuma wanaweza wakaenda kwenye kijiji fulani, kikawa hakina watu, akaamua kuweka makazi pale. Ameenda mme na mke, wameenda mme na mke tu. Ni kijiji ambacho kiko ukiwa na utupu. Nikisema ukiwa na utupu, si unaelewa? Yaani kijiji ambacho hakina kitu, kina manyasi tu labda au na maji maji au mitaro. Wanaenda kukaa wawili tu, mme na mke. Wasukuma, nazungumzia Wasukuma. Haleluya. Baada ya miaka miwili mitatu unashangaa wamekuwa 10. Nini? Kuna watoto wamezaliwa, wameongezeka. Mmoja amezaliwa mwaka fulani, ana mwaka mmoja, anayefuata na mwaka wa pili, anayefuata ana miaka, wameshaongezeka. Kale ka kijiji pale kameshapata watu.
Na watu wametoka kwenye hiyo hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Wasukuma mmenichukia? Kwani kuongezeka ni shida jamani? Mungu amesema zaeni muongezeke. Ni kitu cha kinawezekana tu. Haleluya. Kama wazungu hawataki kuzaa wakaongezeka, sisi sasa sisi tunazaa tunaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unakuta wanaongezeka kwenye lile eneo, ukiwa unaanza kuondoka, utupu unaanza kuondoka. Mara unaanza kuona watu wameongezeka. Wasukuma wanapendaga kufunga bata, kuku. Mara unaanza kuona kuku, mara unaanza kuona bata, ng'ombe, hujaka vizuri mbuzi. Kazi ka kijiji kanaanza kuendelea. Vibanda vinaanza kujengwa. Nini? Wanahitaji, kuna social services wanazozihitaji, kuna huduma za kijamii wanazihitaji. Tayari kameanza kuendelea. Wanaanza kuchimba miogo, wanaanza kuweka viazi, watu wanaanza kuongezeka sasa, wanakuja na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba anakuongeza kidogo kidogo, lengo na anapokutanua kidogo kidogo ni kwamba wale wengine ambao hawataki wawe pamoja na wewe, hawataki pale, ni maadui, awafukuze kidogo kidogo, ili wewe unapotanuka uanze kuchukua ile nafasi, uongezeke, uongezeke mpaka uchukue eneo lote. Yani wewe ndio mtawala, wewe ndio mmiliki kwenye lile eneo lote ambalo Bwana amekupa. Kwa hiyo usianze kulalamika ukiona unaongezeka kidogo kidogo. Ndani yako unatamani yani uende kwa kasi kwamba mbona mimi siongezeki sana? Mbona niko vile vile? Mbona maisha yangu ni yale yale? Mbona huduma haiongezeki? Mbona tuko kwa spidi hii ndogo ndogo? Kuna namna ambayo Mungu anatupeleka. Yeye mwenyewe anakuwa anajua anatuongeza kwa namna gani. Kwenye biashara yako hivyo hivyo. Usianze kumuonea wivu jirani yako. Haleluya. Na msema ambao anasema wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa. Kwa sio swala la kuoneana wivu. Japokuwa tuombee huyu wa kwanza awe wa mwisho, si ndio? Hatumuombei, lakini usimuonee wivu. Kwa sababu unaweza ukashangaa ukafanya zaidi ya yeye. Mungu akakuinua zaidi yako, zaidi yake. Haleluya. Unapokuwa na wivu, unapoanza kuona wivu, tayari unajifungia baraka. Unajifungia riziki nyingi sana. Kwa sababu ya wivu. Na hichi kitu kipo sana kwa watu wetu. Nilifundisha hichi ili somo kwenye kongamano la vijana juu ya wivu. Nikakwambia wivu ni mbaya. Wivu unaua vitu vyako vya ndani. Wivu unamaliza vitu vyako vya ndani. Na haya ni mambo ambayo yapo kwenye jamii yetu sisi. Haleluya. Yaani ni kitu kipo. Ukiona tu wakina Kole na Beatrice wameinuliwa hapa panawaka moto. Nini? Mimi sitaki wainuke. Umeona jirani yako mwenzako kaongeza suruali mbili, kaongeza sijui na magauni mawili ya Uturuki. Alikuwa anauza nini? Za Kariakoo, alikuwa anauza za Uganda. Sasa kaongeza viwili vya Uturuki. Hapa panajaa. Mbili tu kaongeza. Kwa sababu gani? Unataka tuwe wote tunauza za Uganda. Imekuwaje mwenzangu kapata mbili za Uturuki? Inakuwaje? Hapa ndani panaanza kuuma hapa. Jichunguze kama una wivu. Tukiingia kuomba hapa, mwambie Mungu ninapoenda kukutumikia, ondoa kile unachoona. Unachoona kinanizuia. Ondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ni kitu ambacho kipo mara nyingi kwenye jamii ya watu wengi. Wivu. Ipo maofisini, ipo kwenye biashara, ipo kwenye huduma, ipo makazini. Yaani upo wivu. Na mara nyingi huwa unakuwaga karibia kwa kila mwanadamu. Bila kumwomba Mungu. Unaweza ukasema tu mimi sina wivu, sina wivu. Lakini ukimwona hapa mtumishi amepanda tayari unasema wakina Kole hivi hawakuniona mimi. Hawakuniona mimi. Huyu dada ananyoa, haeleweki. Gauni lenyewe halieleweki kama limekaa kulia au kushoto. Ndio ameona huyu ndo anayefaa. Mimi hawanioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ka kitu kadogo tu tayari. Alafu ukitoka hapo unasema mimi sina wivu. Lakini humu ndani tayari umeshazungumza. Vitu vingi vimeshazungumza. Haleluya. Ni wivu huo, sio mpaka uonyeshe kwa watu kwamba mimi yule simpendi. Kuna namna tu unaanza kumchukia ndani kwa ndani. Unajiuliza unamchukia nini? Amekufanya kitu gani? Hamjuani wala nini? Kumbe ni kawivu kapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Muombe Mungu, ni kitu tunamuomba tu Bwana. Namwambia Mungu unisaidie. Nisaidie kwenye nafasi yangu hii ulionipa, kwenye biashara yangu hii ulionipa. Nisimuone mwenzangu kainuka mimi nikaumia. Nisimuone mtu mwenzangu kafanikiwa kwenye kazi yake mimi nikaumia. Nisimuone huyu amekuwa promoted mimi nikaumia. Nipe kujua kwamba unaweza ukaniinua zaidi ya yeye. Unaona ambapo tunafungwa na baraka nyingi sana. Yaani vitu ni vingi ambavyo vinatufanya tunashindwa kutanuka, tunashindwa kuongezeka kwa sababu ya wivu tu. Haleluya. Anasema nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Kwa hiyo lazima Mungu akupe hiyo nchi. Anaposema hiyo nchi ina maana ni mkoa, ina maana ni wilaya, ina maana ni taifa au mataifa, sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka. Kuna watu ambao mkikaa kwenye maono, kwenye ndoto, mnajiona mko kwenye mataifa mbalimbali mkihudumia. Mnajiona kabisa leo mbona najiona niko sehemu fulani. Nini? Mungu anakutaka baada ya muda fulani uende kwenye mataifa mbalimbali kupeleka neno lake. Mungu anataka baada ya muda fulani uende kwenye mataifa mbalimbali upeleke ujuzi ambao ameuweka ndani yako. Jana nilikwambia kuna karama nyingi ambazo Mungu ameziachilia kwa watu. Karama ya hekima, maarifa, uandishi, masaidiano, ukarimu, ziko karama nyingi. Kusoma, nenda kaangalie somo la karama. Tuliorodhesha karama zaidi ya 25 kama sikosei. Haleluya. Na kila mwanadamu anazo karama, tena sio zaidi ya moja. Ziko nyingi. Haleluya. Yaani una karama zaidi ya moja. Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo unapotoka mahali hapa, jua kabisa mimi Mungu kumbe amenipa kumiliki. Ninapomtumikia, ninapokuwa na yeye, amenipa kumiliki kama ni Mwanza, amenipa kumiliki kama ni Tanzania, amenipa kumiliki kama ni mataifa fulani. Haleluya. Na jana nikakwambia wakati tunaomba hapa, unapoingia kwenye maombi, semesha mkoa ambao Mungu amekuweka. Unasikia? Haleluya. Yesu alikuwa anawaambia mti huu kama umeshindwa kuzaa na hutazaa. Haleluya. Na yaani huu mti anaulaani usizae kabisa, na mti hauzae, mti tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazungumza na maji kwamba maji yatulie, na maji yanatulia. Maji yanasikia, mti unasikia, mkoa wako unakusikia. Ukisema Mwanza, sikia neno la Mungu. Mwanza utampokea Beatrice. Mwanza utamheshimu Beatrice. Mwanza utamkubali Beatrice. Yaani inakuwa. Haleluya. Ndio tunasemesha hivyo. Anaposema amekupa umiliki na utawala, zungumza na taifa. Taifa la Tanzania litasikia neno la Bwana linalotoka kwenye kinywa cha Beatrice. Taifa la Tanzania. Haleluya. Kwa chochote kilichopo ndani ya taifa la Tanzania kinawekwa chini. Neno la Bwana linalopita kwenye kinywa cha mtumishi wake linasikika, linapenya. Haleluya. Sasa huko Mwanza, sasa biashara yangu haiendi vizuri, izungumza. Zungumza na mkoa wako. Mmekaa sehemu hata hamna mtu, hamna chochote kinachoendelea. Zungumza. Sema mkoa wa Mwanza utakuja kwenye hii biashara. Mkoa wa Mwanza ninatamka nitakubarika kwenye hii business. Mwanza hii itanikubali. Na ninavuta watu kila pande ya Mwanza. Natuma malaika kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, kusanya wateja walete hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana wewe ndio mmiliki, wewe ndio mtawala, alafu unaishi maisha ya uoga. Ndio maana unakuta unatawaliwa. Umeshawahi kukutana na upande wa pili kule? Umeshawahi kukutana nao? Umeshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Nyosha mkono. Ambao umeshawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Tatizo watu wako wanakuwaga wanahisi kama yani ukiwa wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji utaonekana yani wewe una dhambi. Mimi nakwambia mtumishi, kwenye El Grabas hii huwa tunaonaga siku hizi watu wanakuja kwenye El Grabas hii ambayo tunaendelea nayo. Wanakuja watu ambao hata unaweza kusema na huyu na huyu. Yaani unaona kabisa hawa watu mtu akikutana nao akawaangalia kwenye maisha ya kawaida anasema hawa mbingu hawana mbingu hawa. Lakini ndio wanakuja kwenye maombi, wanafanya maombi na sadaka wanatoa. Siku ya mwisho kahaba utamkuta mbinguni, wewe uko hapa. Haleluya. Mimi nakwambia tu nyoosha, kama ulishakwenda kwa waganga kienyeji, Wewe maisha ya kale yameshapita. Unasema tu experience yako kwamba nilishawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji. Nimewaambia nyie wa Tanzania waganga mmeshaenda. Mkisema tuwafunue hapa, mmechorwa chorwa, nyingine mpaka zimekuwa kama tattoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukienda kule kwa waganga wa kienyeji, kuna waganga wengine sijui wao wanatumia majini niseme. Haleluya. Wanaanza kuyaita kutoka huko wanakoyaitaga, wanakojua yanatokea. Wanaanza kuyaita, alafu yakifika wanaweza wakaanza kusemesha kwenye ile sehemu kabisa pale. Anasema wamefika kwenye kituo chetu, kitawale, wanatawala, anatawala na wanatawala kweli kweli. Haleluya. Yaani wenyewe waga wanaongea na mamlaka za kutoka kule kwao. Na unaona ukija kuamka asubuhi unakuta biashara yako haiendi. Mwenzako kesha isemesha Mwanza kwa maneno ya kwake. Haleluya. Wanasemesha kabisa. Yaani hivi tunavyosemesha, unajua shetani ni kopi. Ana fake maisha. Anachukua kopi ya Mungu. Kwa hiyo tunaposemesha sisi mambo ya Mungu na yeye anasemesha ya kwake. Kwa hiyo wajumbe wote wa shetani wanatumika kwa namna ambayo kama sisi tunavyofanya kwa Mungu na wenyewe wanafanya kwa shetani. Nasema natawala Mwanza na wenyewe wanasema tunaitawala Mwanza. Kwa hiyo kama hauko vizuri unakuta tayari kuna watu wameshatawala. Upande mwingine unashangaa biashara haiendi, vitu haviendi, kumbe kuna watu wameshaisemesha Mwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno kama maneno tu ya kawaida yanapenya kwenye ulimwengu wa roho na yanafanya kazi. Mtu akikwambia hautazaa, unashangaa katika maisha yako yote unahangaika uzai. Lakini ulitamkiwa tu neno hautazaa, ila likachukuliwa likaenda kufanyiwa kazi kule. Unajikuta maisha yako yote hautazaa. Nini? Lilitamkwa na mtu ambaye hakupendi, hapendi maendeleo juu yako. Sasa yanatamkwa mengi mengine ambayo hata hujui. Watu wamejificha huko mapangoni, wanakutamkia wewe mambo mabaya, wanakutamkia wewe vitu vibaya, lakini huelewi wala hujui. Mara unashangaa vitu vyako haviendi vizuri, mambo hayaendi vizuri, kumbe kuna maneno yameshatamkwa yanapenya. Nini? Shetani anakopi. Kwa sababu gani? Yesu anapotamka neno juu ya jambo fulani, lile neno linapenya na linaenda kunatimia. Kwa hiyo shetani naye anatumia mamlaka yake aliyopewa kama Mungu wa dunia hii. Haleluya. Anatumia nguvu aliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alionayo, nguvu alionayo ya kwake. Anaamua sasa kukutamkia kwamba wewe kuanzia leo hautazaa. Ndugu yako tu ambaye hakupendi anakutamkia nini? Kuna roho limeshaingia kutoka kwa shetani, limemvaa, linaanza kutamka mambo mabaya. Unajikuta ndio hivyo hivyo unapotamkiwa yanakuwa hivyo hivyo. Haleluya. Ndio maana nikakwambia lazima utambue mamlaka ulionayo. Yule akida anamwambia Yesu kwamba tamka neno, usiende. Wewe tamka neno tu kwa huyu mtumishi wangu. Najua mamlaka ulionayo, najua nguvu ulionayo. Ukitamka neno najua litaenda, litapona. Kwa sababu gani? Alikuwa anajijua yeye position yake alionayo, kwamba mimi mwenyewe ni akida, yani nina mamlaka. Nikituma neno hapa, nikamwambia mtu nenda sehemu fulani, au napiga simu natuma neno, fanyeni hiki na hiki, kule lazima watii, kwa sababu limetoka kwenye mamlaka. Rais wa Tanzania anaweza akawa yuko Dar es Salaam, anaweza akawa yuko Kenya, anaweza akawa yuko Marekani, ila akamwamuru le regional commissioner wa Mwanza, kesho asubuhi toka pale nenda sehemu fulani. Hayuko Mwanza, yuko New York, lakini regional commissioner atasikiliza lile neno limepenya. Haleluya. Mamlaka ya Yesu, neno lake likitoka, halijalishi linaenda wapi, halijalishi uko wapi, likipita linapenya na linatii. Haleluya. Ndivyo ambavyo na shetani anaamua sasa kuingia kabla wewe hujamwahi kumtana, haujakaa na Mungu, hujaanza kumtumikia Bwana. Ndio maana maneno yale ambayo unatamkiwa vibaya yanapenya. Haleluya. Lakini ukisimama na Bwana hakuna kinachozidi neno la Bwana.
Usiseme nimeokoka tu mimi, Mungu ananipigania. Lakini ukijiangalia toka umeokoka hali yako ya wokovu ikoje? Umedumaa. Haukui. Uko vile vile. Jana nikwambia hapa mnakuja mnalia, mnapiga kelele kweli kweli. Lakini kiroho umedumaa. Haleluya. Anasema kwenye mstari wa 31, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Haleluya. Umesikia neno hilo vizuri? Anasema nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti. Yaani ina maana anakuambia kabisa, yani atakuwekea mpaka kwenye sehemu ambayo amekupa. Ina maana kama ulikuwa umejiwekea kampaka kadogo, yeye anakukuzia mpaka. Anakuambia wewe sio kuishia Misungwi. Utaenda mpaka Mwanza, utapenya mpaka Sengerema, utapenya mpaka Geita, utapenya mpaka sehemu fulani. Mpaka wako huu wote ni huu hapa. Utapenya taifa lote la Tanzania. Mpaka wako wote wewe ni taifa hili la Tanzania. Lazima ujulikane kote. Lazima utawale kote. Ndio maana anasema nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako. Anawaweka mkononi mwako wasiwe na sei yoyote. Anasema nawe utawafukuza mbele yako. Yaani una mamlaka ya kufanya jambo lolote juu ya yoyote ambaye anakuja na kuharibu. Kwa sababu gani? Mpaka wako tayari umewekewa. Wewe unaishia sehemu fulani. Nini? Bwana ndio kaniambia. Ndio tunapoenda watu wa Mungu. Yaani sisi tunapotembea hapa, Mungu ametuambia mipaka yetu inaishia wapi, tunafahamu. Usiinuke tu na wewe ukasema mimi naanza kuwa kama kina Beatrice na Kole, nazunguka Tanzania nzima. Jua mpaka wako unaishia wapi. Nini? Mungu ndo anataka ajulikane kwenye huo mpaka. Haijalishi huko ni Lindi, haijalishi ni Mtwara, haijalishi ni kijiji gani. Huo ndio mpaka ambao Mungu amekuweka utawale. Ukishakaa pale, lazima huo mji ubadilike. Leo tunazunguka kwenye mikoa, unaona kabisa mbona viwanja ni vingi, mambo hayaendelei, mikoa iko nyuma. Kwa sababu gani? Watu bado hawajaelewa neno. Uko Mwanza hapa, lakini Mungu amekusemesha wewe kwamba unatakiwa uwe Lindi. Uko Mwanza, lakini Mungu amekusemesha wewe mpaka wako ni wapi? Mtwara huko. Sasa sikia, unashindwa kwenda Mtwara, wanakuja kina Dangote wanaitawala Mtwara. Haleluya. Si unaona kama Mtwara ni kijijini? Unaona Mtwara hapafai. Inakuwaje Mnigeria anatoka Nigeria anaenda Mtwara? Kaona nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unawaza, mimi sitaki Katoro. Mimi sitaki kupelekwa Magu. Magu kuna wachawi. Dangote kutoka Nigeria hajui kama Mtwara kuna wachawi. Kwani kuna sehemu hamna wachawi? Haleluya. Toka unaenda Mtwara mpaka sasa hivi unaona kabisa Mtwara inazidi kuendelea. Tena sehemu kwenye viwanda vile vya Dangote pale panazidi kuendelea sasa hivi, maduka yanatanuka, kunazidi kutanuka. Kuna Mtanzania mmoja ambaye Mungu ameweka vitu ndani yake, akaambiwa nenda Mtwara, huu ndio mpaka wako, hapa ndipo utakapomiliki, hapa ndipo utakapotawala. Lakini anasema unajua Mungu, mimi nimezaliwa Mwanza. Unajua Mungu, Mtwara sijapazoea, kule nasikiaga wanakula panya, sijui si wanakula vitu gani, mimi sijapazoea. Anatoka mtu mwingine kutoka taifa lingine, anakuja anachukua nafasi ya kwako. Wewe umekaa hapa unalalamika maisha yangu magumu. Maisha yako lazima yawe magumu, uko kwenye mpaka usio wa kwako. Haleluya. Sehemu ambayo mpaka wako Mungu ametaka uwepo, huko ndiko kuna umiliki wako, huko ndiko kuna utawala wako. Na nikakwambia kwamba sisi hatuenendi kwa namna ya wanadamu wanavyoenenda, kwamba Mtwara maisha ya kule ni magumu, biashara za kule ni mbaya, hali ya kule ni mbaya. Sisi hatuendi hivyo. Yesu anasema ataondoa ukiwa, ataondoa utupu, ataondoa giza. Nuru yake itatawala, nuru yake itangaza popote alipokuweka. Huyo mpaka unaonekana kwa hali ya kawaida haueleweki, lakini Yesu akiingia pale, nuru yake inaangaza, giza linaondoka, ukiwa unaondoka, utupu unaondoka.
Unasema mimi sitaki kwenda sehemu fulani. Ibrahim angekataa, leo tungekuwa wapi? Hizi ahadi tunazozisoma leo. Namuita anaitwa baba wa ahadi. Na leo tunasoma kuna ahadi nyingi kweli kweli ambazo tumeachiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hakuwaza kwamba hii sehemu ninayoenda mimi sijui haikubaliki, sijui kuna nini, mimi nimepazoea huku, Mungu niache huku. Akaamua kuchukua hatua ya imani, kaondoka, akaenda kwenye taifa ambalo Mungu ametaka aende. Jua mpaka wako ni upi. Jua mamlaka, utawala wako Mungu ameweka wapi. Sing'ang'anie sehemu ambayo hutakiwi kukaa. Hata kama unaipenda using'ang'anie. I love Mwanza, napapenda Mwanza, lakini Mungu akaniambia Beatrice, Mwanza sio pa kwako, nenda Arusha. Now I love Arusha. Napapenda Arusha na najua kabisa hapa ndio sehemu yangu ya utawala. Kabla sijachomoza sehemu nyingine Arusha. Kwa sababu gani? Mungu ndio ameniambia hapa ndio sehemu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikasema mimi nataka Mwanza. Mimi nakwambia Arusha nilikuwa ni mkoa ambao nilikuwa siupendi kuliko mikoa yote Tanzania. Arusha nilikuwa sipendi kabisa. Lakini mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu. Ndio akakupeleka huko huko ambako upapendi. Inawezekana tu unasema wewe mtumishi umepelekwa sehemu nzuri. Mimi nakwambia nilikuwa sipapendi. Arusha nimeenda kusoma mwezi mmoja tu nikatoka. Nikasema siwezi kuishi mimi kwenye huu mkoa. Mwezi mmoja. Nikasema acha nirudi Mwanza. Mzazi analia nimetoa hela, nikamwambia siwezi, huu mkoa siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, nimemkatalia mzazi, Mungu hapa kaja pa. Utamkatalia? Mwambie sasa siwezi, maisha yatakaa vizuri. Nimekubali huyu hapo. Unaona Mungu anafanya mambo yake. Kwa hiyo tambua mpaka wako ni upi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena anatuambia kabisa hapa, nami nitawekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Ufilisi, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Andika Yoshua 21:44, utaenda kusoma na kuongezea kwenye huo mstari hapo, na Wafalme wa Kwanza 4:21. Tusomee Kutoka 23:32 na 33. Kutoka 23:32 na 33 inasema, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hilo halikosi, litakuwa ni tanzi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Anamaanisha nini? Yaani ukiamua kumtumikia Bwana, usiangalie miungu mingine, usiangalie jambo jingine. Kwenye sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka, usisikilize jambo lolote lile la mahali pale. Haleluya. Ukaenda ukafuata mambo yanayoendelea pale, au ukasikiliza watu, au ukajikuta unatoka kwenye imani yako na kuanza kufuata miungu mengine. Unapoamua kumtumikia Bwana, amua kumtumikia Bwana. Mungu hataki kuchanganywa. Yaani anataka asimame mwenyewe. Na ndio maana tunataka unapoamua kumshuhudia Mungu, shuhuda itoke kwa Mungu aliye hai. Kwamba usije ukatumikisia kwamba nilifanya maombi ya prayer marathon, katikati ya maombi nikaenda kwa mganga wa kienyeji. Nani atakayetukuzwa hapo? Utajua ni nani aliyefanya. Sababu Mungu achanganywi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anataka atukuzwe kwamba mimi niliamua kumfuata yeye, nikapita na Bwana katika mapito yote, kwenye maji, kwenye moto, kwenye nini, kwenye milima, Bwana amekuwa pamoja na mimi. Leo ninamshuhudia Bwana, nimemwona Bwana, sio miungu. Anasema sasa unapoamua kumtumikia Bwana, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. Alikuwa anawaambia wana wa Israeli. Anambia Musa, waambie kabisa, hautakiwi kufanya maagano pamoja na watu wengine na miungu yao. Anasema wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako. Na mara nyingi unakuta hata maofisini kuna watu ambao wanakuwa na mambo tofauti tofauti. Na mwingine anakuja na kushauri kabisa, mbona kama maisha yako hayako vizuri? Kwa nini usijaribu na kwa waganga? Kwa nini usijaribu na sehemu fulani?
Mbona kama hujaolewa mpaka sasa hivi? Kwa nini? Unajua mimi niliwahi kwenda kwa mganga fulani, ndio nikampata mume wangu. Sasa kama umempata mume wako kwa mganga, unataka mwenzako naye apate mchawi kwa mganga? Sababu sasa umepata mume kwa mganga, sisi tutakuelewaje? Yaani mganga anatoa chema? Toka lini mganga akatoa chema? Sisi tunachojua anayetoa chema ni Bwana peke yake, Mungu peke yake. Sasa unapokuja kumwambia mtu nilimpata kwa mganga, na wewe ukaamini, na maana unaenda kutembea na mchawi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika nafasi yako ambayo Mungu amekuweka, unapoenda kumtumikia Bwana sehemu yoyote, acha kufanya jambo ambalo halimpendezi Mungu, achana nalo. Unaona hii sehemu mimi hapa kuna sigara, kuna wanauza sigara, toka. Haleluya. Hauwezi kumtumikia Mungu na miungu mingine, haiwezekani. Ondoka kabisa. Usichanganye Mungu na miungu. Na mtu mwingine anasema unajua Mungu amenileta hapa nije nisawazishe. Wewe Mungu amekuleta wapi usawazishe wapi? Unaogopa tu ukiondoka hapo hauna mshahara, hauna hela. Alafu unasingizia Mungu amekuweka usawazishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesawazisha nini mpaka leo bado unauza sigara? Umesawazisha nini mpaka leo bado unauza tumbaku? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ukikaa sehemu moja umtumikie Bwana. Usichanganye Bwana na pombe. Oh, nimeokoka lakini naona Mungu ameniita niuze pombe. Huyo sio Mungu. Huyo sio Mungu. Mungu toka lini akakwambia unywe pombe? Uuze pombe? Ni lini? Biblia inatuambia kabisa hapa. Ulevi haliko kwenye tunda la Roho. Kwa hiyo unachofanya ina maana kinaenda kinyume na Bwana. Anasema wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako, litakufunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 106 mstari wa 36 mpaka 37 anasema wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Anasema wakazitumikia sanamu zao. Wale mnaotumikia sanamu, wale mnaoenda kuinamia sanamu, wale ambao mnaabudu miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma neno la Mungu. Neno la Mungu likikuhukumu, don't do it. Don't do it. Yaani usianze kuwaza kwamba mimi kanisani kwetu hili neno limesawazishwa kwa namna fulani. Wewe kuna makanisa wanatumia liturujia, sio roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ndio kweli yote ambayo inatuweka huru. Mungu anakuzuia usiabudu sanamu, usinyenyekee sanamu. Alafu siku hizi mnapenda kuambia watu achongewe sanamu nyie. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa kaneno kanawezekana kametolewa tu na ibilisi kakapita. Sababu siku hizi kwenye mitandao kuna maneno tu yanatolewa. Na wewe Mkristo wa watu unalinyakua, unaona hili ni la kawaida tu. Mtu akihubiri kidogo pa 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 pa, nasema mme wako atanyakuliwa, mme wako atachukuliwa na lolote. Achongewe sanamu. Alafu akishachongewa hiyo sanamu nani aiabudu? Akishachongewa hiyo sanamu itufanyie nini sisi? Mwache ahubiri neno la Bwana, usimkoseshe mbingu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani usikubali. Achongewa sanamu anaenda wapi? Tena mimi msije najua mimi ni moto. Haleluya. Na ninapozidi kuendelea huko mbele moto unazidi kuwaka. Kwa nini? Roho wa Bwana yuko ndani yangu. Kwa hiyo Roho wa Bwana anapozidi kuwaka, sije ukatamka kabisa achongewe sanamu. Hilo neno usilitamke kwa Beatrice wala kwa kweli. Don't dare do that. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Anayefanya sio sisi. Anayefanya ni Bwana. Sasa unasema Yesu achongewe sanamu. Unasema Mungu achongewe sanamu. Lile neno halijatoka kwa Beatrice, lile neno halijatoka kwa Kole, lile neno limetoka kwa Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusije tukajikuta tunajifunga tanzi wenyewe au tunafungiana tanzi wenyewe kwa maneno tu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini Mwanza umepata neno. Unapotoka mahali hapa kamtumikie Bwana. Fanya bidii kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka. Tukirudi Mwanza tunataka kuona watu ambao ni moto kweli kweli. Wameamua kumtumikia Bwana kwenye nafasi zao, tena sio kwa kurudi nyuma. Kuna watu hapa mlikuwa mnaanza kwenda vizuri na Mungu, lakini baadaye mmeshuka. Nini? What happened? Haleluya. Inuka. Rudi kwa Bwana. Mtumikie Bwana, alafu kisiwepo jambo lolote litakalo kurudisha nyuma. Iwe ni maneno ya watu, iwe ni kitu chochote, iwe ni mazingira. Usije ukasema narudi nyuma. Haleluya. Unaona kabisa kwamba mimi Mungu amenionyesha nitakuwa na watu wengi. Unaitisha mkutano, unaitisha semina, unakuja watu 8. Usiache. Tumikie Bwana. Haleluya. Wakati anakuonyesha hao watu ulijua na utaanza na wangapi? Ulijua utaanza na wangapi? Alikwambia utaanza na wangapi? Sababu Mungu hatuonyeshi njia zote. Akinionyesha anajua kabisa kuna sehemu tunaweza lakini anatuonyesha mazuri mazuri kwamba mwisho wako ule pale. Kuna yale pale utayavuna, kumbe anaweza katokea miaka 70, miaka 60, miaka 30 mbele. Mwaka wa kwanza tu wewe umeweka kwenye Instagram poster, umeipamba vizuri kabisa. Kutakuwa na semina ya wanawake katika mkoa wa Mwanza, ukumbi fulani na fulani. Jamani, tunawakaribisha wote. Siku hiyo anakuja wewe, rafiki yako, ndugu yako wa karibu na mume wako. Nini? Mume anakuja tu kukusupport, kufunga funga nyaya. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitoka hapo unaenda kulia Mungu, sio wewe. Ni Mungu, sio wewe, sio kitu kingine, ni Mungu. Kile ulichokiona ni mwisho, sio mwanzo. Kile ulichokiona ni sio katikati, ni mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka aende na wewe, amesema hataki kuwatoa wote. Anataka uongezeke kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kwa hiyo usije ukasema nimerogwa. Haleluya. Mambo mengine sio kurogwa, ni Bwana. Anataka usije ukajikwaza, ukajikweza kweli kweli. Nini? Ah, mimi ni fire, nimeanza tu moto umewaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hairuhusiwi kukata tamaa katika kumtumikia Bwana. Haijalishi maneno yanakuja mangapi, yanakuja kwa staili gani, kwa namna gani. Ndani yangu mimi nishavuka hiyo sehemu. Haleluya. Na ninakushauri na wewe uvuke. Yaani jambo lolote lile lisije likakutoa kwenye mpango wa Mungu. Neno lolote lile lisije likakutoa, hata kama wataandika kwenye magazeti. Siku hizi kuna mitandao ya kijamii, mtu yeyote anaamua kuandika chochote. Unaweza tukalala leo kaamka ushangaa kuna vitu vimeandikwa vibaya kuhusiana na wewe. Usije ukatoka kumtumikia Bwana. Nimekwambia simama na neno la Bwana, usisimame na maandishi ya Instagram. Usisimame na maandishi popote pale kwenye magazeti. Usikae nayo yale. Simama na neno la Bwana. Hilo ndio linalopenya. Lile ndio lenye pumzi, haya mengine hayana pumzi. Haleluya. Pambana, pigana, songa mbele. Press on. Haleluya. Amina. Mungu awabariki.
Piga makofi mengi kabisa kwa Yesu kwa neno lake zuri kabisa. Haleluya, ongeza makofi. Ni ya Yesu hayo makofi, sio ya Beatrice wala sio ya Kole. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa neno vizuri kabisa na wanasema naenda kubadilika, ninaenda kumtumikia Mungu, ninaondoka utumwani, na iwe kama ulivyonyosha mkono. Amen. Haleluya. Mungu ni mwema sana, neno zuri sana, hata mimi nilikuwa najifunza hapa. Mungu akubariki mtumishi, ukaendelee kuwa fire. Amen, amen. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri kabisa ambalo ameliachilia kwetu kwa wakati huu. Kama tunavyoambia, Mungu anaachilia neno, anataka utekelezaji. Usiandike, umeandika umejaza notebook alafu usiende kuliweka tu. Ukifika nyumbani pitia, anza kuakti moja baada ya nyingine. Amen. Ndivyo Mungu anavyotaka. Wakati mwingine tukija Mwanza, najua nilishaachilia hili neno, saa hizi nataka niachilie neno hili wapate kupiga hatua. Lakini sio anakukuta leo, tunakuja wakati mwingine tunakukuta wewe bado uko kwenye neno la mwezi wa 7, bado unahangaika nalo, hapo utakuwa usongi mbele. Amen. Haleluya.
Amina. Tumshukuru neno lake.
Connect, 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 connect. Connect to the power. Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa. Mwana wa Mungu, Yesu yuko hapa. Mwambie, mwambie Yesu nakuabudu. Hebu badilisha maombi. Mwambie nakuabudu. Oh, ori, ribo, ripo, rabo, Yesu, Yesu nakuabudu. Badilisha maombi, mwambie ninakuabudu. Mwambie, mwambie ninakuabudu. Oh, rapopo, oh.
Ni me shuka.
Anasema nimeshuka. Huyu ni Yesu, huyu ni Yesu. Wewe unachoweza kufanya ni kuambia ninakuabudu. Mwambie nakuabudu, mwambie nakuabudu.
No.
Sikia, sikia, sikia.
Na. We. Ka. U. Ti. Sho.
Chukua hilo neno, chukua hilo neno, chukua hilo neno, chukua hilo neno, beba hilo neno. Amesema naweka utiisho. Chukua kama la kwako, kama unaliamini. Kama unaliamini lichukue. Kama unaliamini beba. Kama unaliamini beba. Anapita, anapita. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Anapita. Yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Huwezi kumzuia. Anapita. Yesu, pita. Wanjano, utisho, utisho. Yeah. Po, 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 po. Elebosika. Wewe ndio Mungu wangu. Kala Baba. Kwenye hizo magereza, kwenye magereza toka, toka kwenye magereza, toka. Yesu anatoka. Yesu anatoka. Yesu anatoka. Safisha, safisha, safisha matumbo yao. Sauti zote ambazo si za kwako. Yesu toa. Yesu toa. Yesu toa. Uchafu wote waliolishwa kwenye ndoto. Pita Yesu, pita Yesu.
Vinarudi, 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 vinarudi.
Hizo nywele zilizoibiwa, nywele zilizoibiwa, rudisha, rudisha, rudisha kule kuzimu. Tunatoa nywele, tunarudisha hizo nywele, ufahamu wao, rudisha, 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 rudisha. Rudisha, rudisha, fahamu zinarudi, fahamu zinarudi, fahamu zinarudi. Kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia, kuzimu achia. Achia miguu achia miguu,
Hiyo miguu, achia. Fire, fire, moto, moto, moto,